Ebana, jana kupitia YouTube ya East Africa TV tulikuwekea taarifa kuhusiana na msanii Harmonize kuzuiwa kutokana na baadhi ya masuala mawili matatu huko visiwani Zanzibar. Issue ilikuwa hivi: Harmonize alienda kwa ajili ya kushoot na kupiga picha akiwa na baadhi ya mavazi ambayo kwa maadili ya kule visiwani Zanzibar inaonekana kama si sawa, hasa kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. So akazuiwa na akafikishwa katika Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo huko Zanzibar, na ambalo katika wizara hiyo kuna Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Good news ni kwamba Harmonize na baraza hilo tayari wameshaikana sawa, mambo yameenda sawa, na Harmonize alikiri hayo makosa kwa sababu hakufahamu kuhusiana na maadili au vitu hivyo kutoka huko visiwani Zanzibar. Na lengo la Harmonize amesema ilikuwa ni kushoot video kuhusiana na ngoma yake mpya itakayofuata inaitwa Zanzibar, yenye lengo ya kutangaza vivutio vya utalii visiwani Zanzibar na baadhi ya mambo mengine yanayopatikana Zanzibar. Unajua Harmonize ni msanii mkubwa na ushawishi mkubwa, watu wengi wanamfuatilia, so ilikuwa kama fursa kwa Zanzibar. Ila kilichotokea ndo hicho, akazuiwa asishoot, hata asifanye na shughuli zingine za kisanaa kutokana na ishu hizo za maadili. Hata pia alikuwa na Honda yake au bodaboda yake pia nayo ilizuiwa. So sasa hivi wamekaa sawa. Msikilize zaidi hapa Harmonize akiwa anaomba radhi au msamaha kutokana na tukio hilo la yeye kuzuiwa huko visiwani Zanzibar.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Rajabu Abdulkahari Ibrahim almaarufu Harmonize, Konde Boy, Tembo Jeshi, Teacher. Kwanza kabisa najisikia vizuri niko katika Baraza la Sanaa Zanzibar, nyumbani walezi, kuna moja ama nyingine au kwa jina lingine ni BASATA yetu Zanzibar. Niko Zanzibar kwa ajili ya kushuti video, niko kwa ajili ya kushuti video tofauti tofauti, lakini hususan wimbo rasmi ni Zanzibar, na kwa kweli nilikuwa sijajua na sikusikia tangazo ambalo limetolewa na Serikali ya Mapinduzi kwamba kwenye huu mwezi mtukufu kuna baadhi ya vitu vinatakiwa vistopishwe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine uwepo wetu mtaani kushuti video ulisababisha bugdha, na kuna baadhi ya watu wengine kwenye imani na kuona kama tunavunja taratibu. Kwa hiyo ikasababisha kero, lakini pia kupelekea sisi kustopisha na kuto kuendelea na hizo taratibu. Mshukuru Mwenyezi Mungu tumepata wito kwa baraza letu, viongozi wetu wametuita, wametuelekeza taratibu zipoje, na hata next time tukiwa tunakuja kushuti basi tunafuata hizo taratibu. Na tumekubaliana kuto kuendelea. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia it was almost done na we did it because of Zanzibar, kwa ajili ya Zanzibar. Kwa hiyo yote ambaye amepata kero mtaani huko, tunaomba radhi, tusamehe, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuifanya Zanzibar iwe maarufu zaidi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwa proud na nchi yetu, kuwa proud na eneo letu. Kwa hiyo samahani kwa kero zote ambazo zimejitokeza, lakini pia tushukuru uongozi wa Baraza la Sanaa Zanzibar kwa kuwa karibu na sisi kutuelekeza kwamba inatakiwa hivi, next time tunakuwa tunajua kabisa kwamba taratibu zipo hivi. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Wa hadha, salamu alaikum.